Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jana zilitoka taarifa ama ilikuwepo story kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Nillan, mtoto ambaye ni wa Zari pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na aliposti ama kwenye hizo picha ambazo zilisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba ni serious, yani Nillan anaumwa serious na kuna mashine ambazo pia zinaonekana. Sasa discussion ikawa kubwa na maswali yakawa ni mengi kwamba vipi kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na taarifa hizi za mtoto wake kuugua na Zari kuamua pia kuweka wazi kuhusiana na issue hiyo, na ni kama msaada hivyo na anaohitaji au ni vipi? Kwa ndo discussion ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana, kufahamisha hapo kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea na ambacho kinaendelea. Join na timu ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Zari the Boss Lady ali address kupitia social media kuhusiana na kuugua kwa mtoto wake, na mzungumzia Nillan ambaye anaonekana ni serious sick, yani anaumwa ile serious, na namna ambavyo mazingira pia yalikuwa yanaonyesha ama sehemu ambayo inaonekana yuko kuna mashine hivi zile za kusaidia mtu kuweza kupumua kwa maana ya oxygen, na Zari alionyesha wazi kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaendelea kwamba mtoto ni mgonjwa na nini, lakini aliweza kuweka hivyo na kuweka wazi kwamba my real man he is sick. Kwa hiyo aliweka hivyo, na by the way ilikuwa ni story na ikazungumziwa pia kwa ukubwa sana, na nilikufahamisha pia kuhusiana na hicho ama kuhusiana na lile ambalo lilikuwa linaendelea. Sasa maswali ya wengi ama maswali yakaja ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kama taarifa nazo au vipi, na wanafahamu Diamond yuko na hatua yake, anafanya shows, anazunguka sehemu tofauti tofauti ama maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya performance na nini, unafahamu iko hivyo. Na Zari the Boss Lady yuko Afrika ya Kusini, ndo sehemu ambako anaishi, na aliamua yeye kuweza kufanya hivyo ama kuweza kukaa na watoto kwa kile ambacho kiliwahi kuelezwa kwamba alimkataza Diamond Platnumz kuweza kuwachukua watoto wake ama kuweza kuishi nao, lakini pia kwa umri ambao watoto wanao wanatakiwa kuendelea kuishi kwa mama yao mpaka umri fulani hivyo, akifikia basi jamaa atakuwa na uwezo wa kuweza kuwachukua. Kama ni kwenda mahakamani, basi wataenda mahakamani ili kuweza kujua utaratibu ambavyo utakuwepo ama utaratibu ambavyo utafanyika. Sasa Nillan baada ya hicho ambacho kinaendelea kwa maana ya kuugua kwake, by the way Diamond Platnumz naona haja respond ama hajafanya chochote kuhusiana na taarifa hizo ambazo zilikuwa zinazungumziwa ama kile ambacho kilizungumzwa na kuweza kuleta mjadala na watu kuanza kuulizia kwamba vipi kuhusiana na Diamond Platnumz na nini, lakini jamaa anaonekana yuko busy na vitu vyake ama anaendelea na show zake kama kawaida, na location inavyoonyesha maanake ni kwamba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, post yake ya mwisho Diamond Platnumz anaonekana yuko USA, zungumzia Marekani ndo yupo na atapiga show. Post yake ambayo aliposti ya mwisho, announcement ambayo aliweza kuiandika baada ya kutoka Guinea, nafikiri USA ndo inafuata kitu kama hicho, na amefanya show Guinea na Anasema kwamba mapokezi yalikuwa ni makubwa sana na ameweka wazi kwamba mwezi wa 4 tena atarudi ama atarejea tena pande za Guinea kwa ajili ya kuweza kuwapa show tena ama kwa ajili ya kuweza kufanya performance pande za Guinea. Kwa namna ambavyo anasema watu walivyoweza kumpokea na respond imekuwa kubwa, lakini pia uhitaji wa watu kuweza kumtaka tena kuwepo unaonyesha wazi kabisa kwamba jamaa atarudi tena ama ataenda tena pande za Guinea kwa ajili ya kuweza kuwapa burudani wakazi ama raia kutokea pande zile pale. Na baada ya hapo nafikiri sasa ratiba nyingine pia zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Diamond Platnumz haja respond kwa chochote na anaendelea na vitu vyake kawaida ama vitu vingine ambavyo anavifanya vinafanyika kawaida, lakini ripoti ambazo tunazo ni hizo kuhusiana na Nillan na pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia najaribu kuweza kucheki hapa, naona hakuna taarifa mpya kuhusiana na maendeleo ya afya ya mtoto, maana kwamba anaendeleaje na nini. Nafikiri itakapokuwepo basi nitakufahamisha pia kwamba kuna 1 2 3 ambayo inaendelea. Na kama una kumbukumbu vizuri, wawili hawa kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, siku kama ya leo nazungumzia tarehe 14 ya mwezi wa pili, ndo Zari aliiweka Black Rose kwenye ukurasa wake wa Instagram na kaandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa unamhusu Diamond Platnumz, na ndo siku ama tarehe ambayo penzi lao lilivunjika rasmi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na kila mtu kuanzia pale akaendelea na maisha yake na kuweza kufanya vitu vingine. Na leo Zari ameposti ua jeupe sasa, sio jeusi tena. Maana ni kwamba jeusi yaashiria kwamba mambo yamekuwa yameenda kombo, lakini ameposti ua jeupe kwenye ukurasa wake pia wa Instagram kwenye siku hii ya leo ya Valentine, ya siku ya wapendanao, na kusindikiza pia na ujumbe mrefu ambao ameweza kuandika. Kwa hiyo inaonyesha sasa hivi yuko kwenye furaha ama yuko kwenye maisha fulani hivi ambayo anafurahia zaidi kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika, lakini pia kutokana na namna ambavyo mambo yanaonekana siku hizi yanakwenda. Yaani hatusikii tena akizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, hatusikii tena zile lawama na nini, vitu vingi sana ambavyo alikuwa akimention mtu mzima Diamond, ambaye Diamond aliwahi kusema kwamba kinachomtesa Zari ni kwamba alikuwa hawezi kuachana na ye, yani kuachana na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kilikuwa kinamtesa zaidi kwa mujibu wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio maana kipindi kile ilikuwa hivyo, ama alikuwa anamzungumzia sana Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi naona ameachana na Diamond Platnumz kabisa na hatuoni tena hivyo vitu ambavyo vinamuhusisha yeye pamoja na baba watoto wake huyo wa zamani. Nafikiri King Bae amekalia vizuri nafasi ama ana nafasi kubwa sasa hivi kwa Zari the Boss Lady, na mwenyewe alisema kwamba ana enjoy zaidi kuliko wakati ambao alikuwa yuko na Diamond Platnumz ama wakati wakiwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, na kusema kwamba ni better than yeye na kila kitu ambacho anakihitaji ama kila kitu ambacho anakitaka basi anakipata. Kwa hiyo yuko sehemu sahihi kwa wakati huu ama kwa kipindi hiki, na hasumbuliwi na chochote tena, na ameshakwisha kusahau kuhusiana na yote ambayo alishawahi kutokea siku za nyuma ama kitambo kidogo, wakati huo akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea, na ripoti nyingine zikitoka basi nitakufahamisha kuhusiana na Nillan na hali yake pia ambavyo atakuwa anaendelea, lakini kwa namna ambavyo Zari aliweka inaonyesha kabisa kwamba yuko serious mtoto, kwa maana anaumwa ile serious kabisa kutokana na zile picha ambavyo zilikuwa zinaonekana. Drop your comment then mimi nitapitia, alafu nitakuwa nafanyia kazi kile ambacho utakuwa Umeweza kuniandikia, utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Simple, na click subscribe, then baada ya hapo ruksa kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukiweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, huwezi kuandika public. Simple, pia unaweza kunicheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter pekee yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh na itakuwa ni poa zaidi. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.